Niwaombe wananchi, vyanzo vya maji hivi ambavyo tumetembelea leo viko vizuri, wamejitahidi kupanda miti na kuhakikisha yale mazingira yanakuwa na ule uasili wake. Lakini yako mazingira ambayo tumetembelea ambayo wananchi wamekata sana miti ambayo sasa inaleta changamoto kwenye upatikanaji wa maji huko siku za baadaye. Katika mazingira hayo niwaombe wananchi wenzangu, tuendelee kutunza vyanzo vya maji ili sisi wote tuendelee kuhudumiwa, kwa sababu hata tunaposherekea ufunguzi wa huu mradi wa Itende ni kwa sababu maji yapo na yameweza kuja. Kama kutakuwa hakuna maji, haya mabomba yatakuwa hayatusaidii, wala hizi bidii za kusema kutakuwa na miradi hazitakuwepo tena. Lakini ipo miradi mingine ambayo ndugu zetu wa mamlaka wanaendelea kutekeleza, na sisi tutaendelea kuitembelea hiyo miradi ili tuendelee kuona namna ambavyo tunaweza kuwasemea vizuri wananchi wa Mbeya mjini wote wapate maji. Nafahamu ziko changamoto nyingi kwenye kata mbalimbali, sio kata ya Itende tu. Siku ya leo tumeanza na kata Itende na kata zingine pia tutazifikia. Ila tusaidiane kwenye kutunza vyanzo vya maji ili maji yapatikane mengi sana na wote waweze kupata maji kadri wanavyohitaji. Upo pia mradi mkubwa sana ambao wenzetu wa mamlaka wanataka huo mradi utekelezwe na wameshaanza kazi. Mradi mkubwa wa maji wa Kiwira ambao utaweza kutusaidia sisi wote wana Mbeya mjini, lakini pia wilaya zile ambazo zinahudumiwa na hii mamlaka yetu kama Kyela, Mbeya vijijini, Mbarali na Chunya, wote wanahudumiwa na hii mamlaka. Sasa huo mradi wa Kiwira ukiweza kutekelezwa, maana yake hizo sehemu zote zitapata maji. Na sisi tunaahidi ushirikiano kuhakikisha huu mradi unaanza kutekelezwa, uko kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tutajitahidi kwa sababu wakati ule tukitafuta kura tuliwaomba wananchi wachague wabunge ambao watatulia bungeni, watawasemea bungeni, na sisi tutajitahidi kusema habari za mradi huu ili wana Mbeya mjini wote, lakini pia wana Mbeya kama mkoa wote kwa ujumla. Na ziko sehemu chache ambazo zinahudumiwa mkoa wa Songwe. Wabunge wote wa maeneo haya tutajitahidi kukaa pamoja ili tulizungumzie swala hili la mradi wa Kiwira kwa pamoja. Kwa hiyo nitoe wito wananchi sehemu zote tujitahidi kutunza vyanzo vya maji ili wote tuweze kuhudumiwa vizuri, na serikali hii ambayo imejipanga sana ya awamu ya 5 itaweza tu kutuhudumia kama vyanzo vya maji vipo. Wao watatengeneza miundombinu ya kutufikishia maji majumbani ili tusibebe kichwani. Sasa tukiharibu vile vyanzo vya maji, hakuna sehemu serikali itatoa maji kwa ajili ya kutuletea. Kwa hiyo ni kazi yetu kutunza vyanzo vya maji ili maji yawepo, ili serikali ituletee hayo maji majumbani.
Hii miradi inapoanzishwa inatumia pesa nyingi sana na kodi zetu pekee haziwezi kutosha. Kwa hiyo hivyo tuwe walindi bila kujali wewe ni nani, hakikisha huu mradi hapa hauzuliki. Mimi niseme tu, sauti yangu ni kali, lakini ninakuwa mkali pale mtu anapoharibu. Hatutakuwa tayari, uwe mdogo wangu uwe baba yangu, kama utaonekana wewe ndio muasisi wa kuharibu hii miradi ambayo serikali inatumia nguvu kubwa na mara pengine inaingia madeni ili kukamilisha hii miradi, tutakushughulikia iwe usiku iwe mchana. Na nitoe tamko kupitia mkutano huu kwenye mtaa wa Itete, kuna mwananchi amekata bomba kwa makusudi na kuagiza mwenyekiti wa mtaa husika, chukua action, kabidhi kwa wenye mradi, wao watajua mahala pa kumpeleka.
Nimefurahi sana kuona hii hali kwa sababu tulikuwa tunatoa maji mbali. Kwa hiyo yani ni furaha kubwa, na ndio maana unaona watu wote tumekani tunasubiri kitu tulichokiona cha ndoto, lakini leo imetimia.
Tumejisikia vizuri kwa kweli kwenye huu mradi wa maji, maana tulikuwa tunateseka, unatoka kule nyumbani tunaenda kufua mtoni, wakati mwingine tunatumia maji machafu. Kwa kweli tunashukuru, tunamshukuru mbunge wetu Tulia kutuletea maji.